As an African, today, you will be speaking because in your formative years, all you could get is Chinese. Are we together? The other day I saw a guy who was born in Tanzania. He's from Central. He was born in Tanzania. He doesn't know Kenya. He doesn't know. He knows he's from Central, but cannot speak Kikuyu. All he speaks is TZ. Because though he's from here, his parents left long time ago. And so because of the environment, he speaks like the Tanzanian. If you bring him in Kenya, you will say this one is not a Kikuyu. But the truth of the matter is a Kikuyu. You have been born by the will of God. And so you must adapt a particular language because you are in God's kingdom. You are not in the kingdom of the United States. You are not in the kingdom called Kenya. You are a citizen of heaven. So your language must change. As the language of God is different, your language must be different. And so Genesis is saying that in the beginning God created the heavens and the earth. Oh, so God is a creator. If God is a creator, I can be a creator. That's all God is looking for. A dog gives birth to a dog. God gives birth to gods. The psalmist is saying, don't you know you are gods? Why should you die like a mere man? Yet you are a god. You are in a place of authority, but you are not using your authority. My people are destroyed for lack of knowledge. Go and touch Charlene Ruto today. Kitaumana. Because she knows her place. You might even think she's the only daughter of the president. The others, I don't know what they are doing. And we can be in the church too many, but there are few of us that understand our place. It is upon you to take your place. Oh my God, give me a seat. Give me a seat. It is upon you. A seat, a seat. Give me. It is upon you to take your place. God has already created a seat. It's a seat of power. But nobody will invite you to the seat of power. Nobody will invite you to the seat of authority. You've got to realize that this is my seat. Because some of you pretend that you are humble by not sitting on the seat. So God says there is a seat for you. You want God to come to your bedroom. Akiwoye mtoto wangu. Akiwoye. Please, please, please occupy. Occupy until I come. Please, please. Then you are there. Oh God, Sidani, I'm not worthy. No, no, no. I want you to understand that you are not the only Christian. Are we together tonight? You are not the only believer. Pastor, you are there. This is a seat. Mwenye anataka akae. You are not the only believer. Oh, he was calculating on how to sit. He decided to sit. Tell somebody, sit on your seat. And you see, if he sits on the seat, he will continue standing until another seat is created. And God will not be in a hurry to create another seat because you are still a baby. Paul says, by now you should be teachers, but you are still babies. So, and he says that anyone who is immature cannot receive an inheritance.
You understand where you are coming from. That inheritance is not given to children. Until he matures, that's when another seat will be created. If he does not mature at 80 years of age, he will leave this earth without an inheritance. And he will be in church. Shamba yangu iko mbinguni. Shamba yangu iko mbinguni. Gari yangu iko mbinguni. Oh, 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 oh. Dancing in church. And heaven is wondering, huku mbingu there is no shamba. Huku mbingu we don't drive cars. Cars are driven down there. I say cars are driven down there. Mbingu sote ni wanawake wa Yesu. Mbingu. All of us are the bride. The bridegroom is only one. Read Hebrew, Revelation. It says the 24 elders. Uko mbingu ni kuinama, kuinuka, kuinama. Kama uko na shida ya mgongo shauri zako, kuinama, kuinuka. Whatever you will not get here, you will not get there. So you keep on saying, akikuja, akikuja, akikuja. Oh, while this other Christian is enjoying. So what will happen to this believer who has refused to talk the language of God? Will say Illuminati, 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 Illuminati. Hao watu tajiri hawaendangi mbinguni. At least sisi ni maskini na clean. You justify your inability to rule and reign. So the only thing that Jesus will do after somebody dies is when he comes back, anasema kwa sababu ulikuwa na ujinga sana. Well, I had gone, sasa now I've come for you. The Bible says he will come to rule and reign. There is a seat for you. I'm saying there is a seat for you. Sit on that seat. Refuse false humility. Sitaki pesa nyingi mimi. Umeshindwa kupeleka makucha zako kwa salon. Msichana wa worship team amepeleka mafuta. Wakaweka mpaka hizo zenye zinafanya chop. Huh? Anasema you are Alpha. Unasema shetani, naona shetani, naona shetani. Na pengine ameweka pamoja na hizi. So akifunga zinafanya hu, hu. Wewe unaona saitani. You have refused to sit on your seat. So anything that is glowing is demonic. Bishop and Mama go with you to dedicate a house of a brother and a sister in church. You enter the house. You're wondering, na watu wengine wanajifanya, sasa hii nyumba kubwa yote ni ya nini? You have refused to sit on your seat. Please tell somebody, sit on your seat. Sit on your seat and sit properly. Nobody should take you out of your seat. Nobody should take you out of your seat. It is your right. I say it is your right. I say it is your right. Kaa kwa kiti. Kama ndoa yako inafaulu, sherekea. Umekuja na mke wako, umekuja kanisa, mkishikana mkono. Na mwingine mwenye amekataa kukaa kwa kiti yake anasema ona, ona sasa vile wanajifanya wanapendana. Ona, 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 ona. Sit on your seat. I say sit on your seat. Sit on your seat. Pendaneni. Ona, yani hata worship wanainua mkono pamoja, waone vile wanajifanya. Mimi najua itavunjika. Ngo. Haitavunjika ngo. Hallelujah.
Sit, sit. Because God gives us a language. He's a creator. He creates things. He's not a commoner. Kataa kuwa commoner. Kataa kuwa kawaida. Kataa, kataa. Kataa. Ambia Bishop, dirisha zote ni zangu. This week, I've had somebody who God provided for in our lunch hour. The daughter was sick and they were in India. Pesa imeisha. And God raised up an Indian hawajuani and gave her 6 million to cater for the medication. And the Indian was telling her, "Asante sana, because Mungu wangu aliniambia nikutafute na sikujua." And this is an unbeliever. Went to the temple and had a voice. And had a voice and say, if you want to be blessed, look for a mama whose 3-year-old is suffering. And that day she went to take her children to school, which she doesn't do, and had a story. Kwamba there's an African mama, she has been suffering. Is a 3-year-old. Akasema, I want to hear the story. And right there akasema, I will pay. My friend, when God has blessed you with wealth, sit on the seat. Wacha kuhurumia wenye hawana. Unajua hii false humility imetuharibu. Ndio maana wengine wetu hatuchezi golf kwa sababu we are not sitting on the seat. The far we can go ni kuona football ya Juala. Leo nimekuja kuambia mtu wakati kiti yako imekuwa empty. Kiti yako imekuwa empty. Mungu ametengeneza kiti. Na wewe na ujeuri wako na kiburi chako na humility yako ambayo sio humility, umekosa baraka ambayo Mungu anasema zingekuwa zimekuambatana na wewe kitambo. Angalia mwenzako, mwambie sasa ona maisha yako. Sikia. Seats are in levels. Seats are in levels. There is a plastic seat at the behind. Bring me that plastic seat. Bring me this other seat. I don't know where I'm going, but I know there's something God wants to do. Thank you. There's a plastic seat here. Seats are in level. Bring the other one. The other one is too heavy. Can we carry this one? Bishop, pole tu nina ni. Yeah. Let her yo. Seats are in levels. No, the other one. The other one. Seats are in levels. Just the way authority is in levels. Praise the name of the Lord. Put it there. Thank you so much. God bless you. Are you getting something tonight? Seats are in levels. And God, sit here. God takes you from one glory to another. You are standing. Please understand that anyone who is standing is not in authority. After everything was said and done, the Bible says Jesus is seated at the right hand of the Father. So also the Father is seated. Huh? The people who are standing are aide camp. Wasaidizi. That's why they are called waiters. They wait on you. So some of you should be eating, but you are waiters. Unatamani chakula. You are in the kingdom of God, but you cannot test what the kingdom of God has provided. So unashiba harufu. Have you ever gone somewhere? Wenye wamepika wanasema si hatuwezi kula tulisha. Kwa sababu mimi nikipika chapati harufu ikiniingia si.
Sasa wengine wenyu mmeshiba harufu ya chapati. Angalia mwenzako mwambie, hebu ona sasa vile uko. So God, Genesis chapter number 1, in the beginning God, from a place of authority, he started to do things, because these are in levels. So there is this level. When I'm faithful in executing the mandate on this level, he transfers me to this level. You understand that if the council of elders come here, we will not give them this seat. But it's a seat. Why can't we give them this seat? This seat is not at their level. So if the highest seat we can get is this, we'll give them this. But because this house has these black ones, we'll shift them to this. But no, when the presiding bishop comes, he will not sit here. There are these ones. It is in levels. So for God to take me from this level to this level, I must be found faithful. I must be found faithful. I will never arrive here if I am rebellious. I will never arrive here if I am a complainer. I will never arrive here even if I keep on praying, because he wants to find me faithful. Power. The power at this level cannot be compared to the power at this level. And God will never give you anything that will destroy you. So the reason some of you have not risen, you are still babies. Somebody has just been blessed with 10,000. There's a walking style they get in church. It's just 10,000. Their first salary. They are coming to greet the bishop. 10,000. You are at this level. 10,000. Uliza mwenzako 10,000. If they were in the worship team, they are now busy. You know, the Lord has lifted us. We don't have time. You will never arrive. Do you know there are some people, when they get salary, you will know. Sasa ndo anataka kila mtu aende kwa hoteli. Tupatie vile tulivyo. Akikuwa broke pia mtajua. Wanijua vyema Bwana. Amekuwa broke sasa. Kwa broke. Broke. So in levels. So God is at that level. Genesis chapter number 1. But I am at this level. So at that level, he's showing me that in the divinity platform is all about speaking and things begin. And so in Genesis chapter number 1, there is a heavenly creation. We're talking about the stars. We're talking about the sun. There is the natural creation. We're talking about the trees. There's the living creatures. We're talking about the fish and all that. And then he forms man. Genesis chapter number 1, verse 27. He forms man in his own image. He's telling man that whatever I did, you can do. Because there is a language of divinity, not for commoners. I have created you. Remember, when he created him, he did not tell Adam what he did for 6 days. But there was a software in him that God created. So Adam, Genesis chapter number 2, verse 20, is able to name all animals without going to school. What God has done in Adam's absence, Adam can do, because the system that God created has the capacity to create things. There is a system in you. If we activate it, you create these systems. The Bible says death and life is in the power of the tongue.
I remember when I was in primary school and I hated mathematics. And one day I said, I am sick. I was not sick. But I said, I am sick. They took me to hospital and I was sick. Death and life is in the power of the tongue. Your business is doing well. Mtu anakuja kuambia biashara iko aje? Ah, biashara iko chini. It is doing well. But because the environment, people say biashara iko chini, hata kama inafaulu. You understand that today being a holiday, you still sold beyond. But in the evening, wapendwa, kuna ushuhuda, did anything good happen today? Biashara ni ile ile tu. Because you are forgetting that there is life. So the business that has been doing well, with your words, you are killing it. You're killing it. You're killing it. Once upon a time, I used to sell onions and tomatoes. I sing, I go sell. And I started as a joke because, of course, I was tired of being broke. You know, you must come to a place where you are tired of being broke. Kwa sababu, by the way, ukianza kuona watu wana hug wengine wanakuhepa, wanaona utaomba kitu. Have discernment. Ambia mwenzako have discernment. Kila mtu anaagiwa akifika, hey, brother. Ujue uliomba ukaomba mpaka anaogopa utaomba tena. Jipange. And so we were tired. And so we took 50 shillings and we went to the market, the road. As this person was passing from the market to go and sell to the bigger market, we bought with 50 shillings. From 50 shillings, we reached a place that I was having a profit of 3,000 Kenya shillings a day. And by that time, I was earning 3,000 a month. Sasa unataka kuacha huduma. Hii kitu haina pesa. But anyway. But how did I start? After I sing, I go out. Naambia watu, nyanya, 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 nyanya. Wengine wanacheka, naambia uza, nunua tu, and they buy. Even when I was in high school, I told my parents, don't come and visit me. So I buy, when we open school, I buy a box of biscuits. Biscuit, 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 biscuit. And you don't sell it at the beginning of the term. Unaacha watu watumie pesa kwanza, wakule kule ishe. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu, biskuti, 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 inakwenda. Tumefanya biashara. But this is the point. When our business was doing well, if anybody asks how is business, we say glowing, because it's the truth. Don't kill what is giving birth. Don't. Because hii mambo ya false humility. Ndugu, uko na pesa. Ai, hii Kenya mtu atakuwa pesa na uko na pesa. So even the money in your pocket disappears. Because you have confessed you are broke. Mwambie niko nazo. Niko nazo. Niko nazo. Nataka, sio zako. Mwambie ukweli. But don't deny you are broke and you are not broke. It's a false humility. Just the way, even when you are not doing well, what happens? Are you okay? Okay, yes, in the Lord. And you are not okay. So you've had testimonies of pastors that finished preaching na wakaenda wakajinyonga. Kwa sababu okay spirit iko kanisani. Unadanganya watu. Hata kimeumana lakini unasema, sisi ni neema, tunaishi kwa neema. Neema sio kuteseka. Tumalize hiki tuende. Level. And so God creates man, and man must start naming. So man starts to name. He names all the animals. Genesis chapter number 2 verse 20. Kwa sababu level ya divinity, you must do as your God does. Yesu anasema everything ninaona Mungu anafanya ndio ninafanya. Hiyo ndio level ya divinity. But level ya commoner, utafanya chenye kila mtu anaona anafanya.
And so Adam, without being told what to do, has the capacity to name every animal that you know. Number two, Mungu anagundua kwamba this man has nobody to connect with him. He says he must sleep. So he gets in him mwanamke. Adam, without being told of anything, he starts to prophesy. He says that this is now bone of my bone and flesh of my flesh. She shall be called woman. You have the capacity at the level of divinity to call those things that are not as if they are, and they become. Sijui kama kuna mtu ananipata leo. Our inability to call things makes us not to have things. A closed mouth is a closed destiny. That's why when you pray, you enter into the level of legislation. Usiombe tu, oh Bwana, oh Bwana, oh, oh, oh. Umeimba zaidi kuliko vile umeomba. Enter into the dimension of legislation. Your MP, my MP, wakiingia parliament, what counts are the bills that they pass. And so most of us have been given the platform na Mungu for legislation, lakini hatufanyi legislation. So unateseka bado na kuna safari ya kuenda kuinuliwa. Ndio maana sisi Wakristo ulimwengu inatucheka. Wanasema huyo Yesu wao bure. Hawa ni watu wa makelele tu. But please understand, in this 21st century, Mungu anainua watu. Nasema Mungu anainua watu. Hawapigi kelele tu. Hata kwa marketplace tunajiposition kwa jina la Yesu. Mungu anainua kina Daniel ambao hata kwa wafalme wanakuwa watu wa maana. And so Adam is able to name this one as a woman. Up till tomorrow, she shall be called a woman. Until tomorrow. Ndio maana mtu akisema Mungu aliumba Adam na Hawa, inabaki hivyo. Mungu hakuumba Adam na Steve. It is Adam and Eve. So when the West is trying to tell us that a man can marry a man, we refuse. Because from the beginning, it was not so. And we resisted. And so you have what it takes to sit on the seat of authority as God sat. Now uanze kutangaza maneno in the realm of the spirit, and they come to pass. So two things that happened to Adam. Kwanza alinena. Ya pili akaonesha chenye Mungu alifanya. When God was creating, God said, let us. Unity. Adam comes to the place and brings unity. Yeye mwanamke na mimi will build unity. Revival will never become revival if we are not united. We must go back to the place of unity. Acts chapter number 2. The Bible says, when the day of Pentecost had fully come, they were in one place. They were in one accord. Lazima tuwe pahali pamoja. Lazima tuwe watu wa moja. Psalm 133 verse number 1 to 3. Behold how good and how pleasant it is when brothers dwell together, dwell together, dwell together in unity. When brothers dwell together in unity, he is seated. He is seated. They are on different levels, but they are united. They are facing forward. Because hiyo ndo shida ingine ya kanisa. When all of us are in authority, Atu understand kwamba hizi authority ni tofauti. So kunakuwa na Sanballat na Tobiah. Kunakuwa na Kora na company. Wanaambia Musa, kwani wewe ni wewe tu? Haujui sisi ni Walawi pia kama wewe? Na maandiko inasema sio Musa alisikia, ni Mungu alisikia. Wengine wenyu mnalalamika, sio huyu atasikia, ni Mungu. Na Mungu akisikia ni noma, huyu ataenda kwa magoti aseme Mungu samea. Because there's no greater punishment when God gives you the punishment. Unajua shetani akikugonga utakimbilia kwa Mungu. Mungu akikugonga utakimbilia wapi? And so when you are seated, let us understand our levels of authority are different. Kataa. Kataa kutumika kufanya kuu kanisani. You are in authority, but a different kind of authority. The centurion servant akasema, Yesu, I am a man in authority but under authority. Naelewa hii mambo ya kiroho mimi sijafika. Sasa wewe tuma neno. Mpendwa, Bishop na mama watakuwekea mkono, utainuka. Usisahau mkono umewekewa juu yako. Usifike pale useme unajua sisi ndio tunashikilia askofu. Tukimwachilia huyo ameenda huyo. Wewe ndio unashikilia askofu. Hata sioni maombi yake. Nikinusa kwa mbingu sinusi manukato ya maombi yake. Hey. Mimi najua nikiacha kutoa fungu hapa, hii kanisa bure. Najua hii fungu yangu, waniambii lakini najua. Na wengine wanaenda to an extent wanatafuta treasurer. Treasurer, tunaendeleaje? Unakuja cunningly. Kifedha kanisa tukoaje? Treasurer naye umekuja vizuri anasema tunang'ang'ana lakini Mungu anatusaidia. No, niambie tukifiga Mungu amenipatia mzigo. Hata unaweka Mungu. Sasa anakuambia hii mwezi haijakuwa vizuri sana. Hata mchungaji hajalipwa. Sema sawa, tutaona. Unaenda unatafuta mwingine. Si nilikuambia mimi ndo nashikilia kitu. Hata nimekuwa na treasurer ameniambia tumekwisha sisi. Na unasahau kwamba haukukuwa umekaa, ulikuwa umesimama. Askofu akasema, nasikia kwa moyo wangu ni kuombee kwamba Mungu afungue mlango upate contact, upate ile contract. Na serikali ya Ruto ikakuja ikakuambia usupply viberiti kwa housing, viberiti peke yake. Tenda ya viberiti peke yake kwa housing ikakupeleka ukakaa. Sasa pembe. We forget too quickly. Tunasahau. Nebukadnezar alikuja pale akasema, kwa nguvu zangu I've made this. Mungu akasema utateseka mpaka utajua. We forget very quickly that when you are seated is not the same seat. It's not the same seat. Washirika wa Njiru, tusisahau. God wants us to sit, lakini sio same seat. Huh? Chochote kenye kiko na vichwa viwili is a monster. Hii kanisa haiwezi kuwa na vichwa viwili. Prophesy all you want, kichwa ni moja. Please understand, mkono haitafuni chakula, lakini mdomo inategemea mkono kuleta chakula. Please understand kwamba kuna organs ndani ya system yako hazionekani, zinakaa bure, lakini organ moja ikifail, umelazwa.
Please understand kwamba kwa kanisa Mungu anataka tuhakikishe kwamba tumekaa na tutoe mamlaka, because kwa kanisa kuna prophet, kuna apostle, kuna all these gifts in the church. But tusisahau Yesu alipoacha kanisa aliacha kwa mikono ya James na Peter, hakuacha kwa mikono ya Matthews. Paulo anapookoka, Paulo anasema James and Peter who seem to be pillars of the church. Hakwenda kwa Tomaso. Wengine wenyu mmeenda kwa Tomaso. And you will rule and reign, but understand it is limited. Kora alikuwa na timu. Lakini siku moja ikafika, Mungu akasema, akaambia Musa, Musa, ambia watu wenye wani upande wangu wakuje. Na watu wengine sijui ni ukorofi ama nini. Hata Mungu ameambia wenye wako upande wangu wakuje pande hii. Upande wa Kora waende, na wengine wanaenda upande wa Kora. Yaani afadhali ukae upande wa Kora kuliko upande wa Mungu. Kwa sababu Kora ana maneno mengi. Kumbuka Moses alikuwa star. Kora anaongea. Na watu wenye wanasumbua kanisa huwa wanaongea sana. Mimi kwa majina yangu, mimi, hata mimi nimekuja hii kanisa na nikakuja hii kanisa, sitaitoka, sitatoka. Na huyo ndo ataenda. Ndio maana maandiko yanasema let your words be few. We are seated, but it's totally different. We are seated. Sisi vijana, vijana oe, kanisa hakuna kuu. Kanisa, usitoe microphone kwa askofu. Kanisa, hakuna kusema ni wakati wetu. Unaacha aliyekuita aseme ni wakati wako. I was not going to go that direction, sijui kwa ninaenda. But let me tell you, ukijilazimishia wakati wako utajisustain. Ukiacha afungue ni wakati wako atakusustain. Kwa sababu hii kitu sio ya flesh and blood. Hii ni ya spirit. Na kama hajakuanoint, hata ujipake mafuta kila siku, hiyo ni Elianto unatumia. Ni Elianto. Haitafanya kazi. It's just a matter of time. We are seated, but it's different. Our levels of communication. Angalia kwa army, kuna commander, kuna sergeant, all of them ni polisi, si ndio? Lakini wanajua mkubwa wao akikuja ni kukauka. Wewe mkubwa wako anapita haukauki. Mwambia basi bwana, shika uzito, shika uzito, shika uzito. Understand the line between friendship and respect. The boundary. Hebu jiulize, ukiangalia kwa makanisa kuna watu wanaitwa protocol team, si ndio? Most of the protocol teams wenye wako karibu na mchungaji huwa hawabarikiwi, wamezoea. So kama ningekuja na wangu wamevaa hapa black, wamekaa hivi, wanaangalia kana kwamba nitatupiwa bomb na Iran na mimi hata sijulikani huko. Wako hivi. Hata ukiombea hawa watu, hata wakati wa worship wako tu hivi. So they miss out because of familiarity. When access is given to you, be very careful. Maandiko inaongea kuhusu Daudi, inasema kwamba when he was in the presence of Saul, he behaved himself wisely. Ndugu yangu mkubwa akaniambia hadithi siku moja, walikuwa na Reverend Teresia Wairimu. Siku, alikuwa hata hajafungua, ilikuwa size ni fem tu.
Na wamekuja sasa, wamekuja vijana nini nini, wamekaa kwa meza. Wakaitisha chakula. Akaangalia hapa, akaona hapa anaweza mwaga unga. Rafiki yake, chakula, anaitisha, anachukua chumvi huko, anafanya nini? Akiangalia mama anaona, mama anaangalia anaona, huyu ni noma. Yeye akangoja, akaona chenye mama anachukua fork, akachukua hivyo, akafanya hivyo, akafanya hivyo. Hivyo ndo alikuwa na rafiki na mama. Huyo jamaa alipotea, hakuitwa breakfast ingine. Ndio maana maandiko inasema wakati unakaa na wafalme na when you are given to appetite, weka kisu. Wewe umekaa na rais, mnakula kuku, una mpaka hautaenda tena. Ujue kwamba you are seated with the president, but your level of authority is different. Because huyu akisonga songa huko, huyu akisonga, huyu anasonga. Kaa huko, anasonga. That is how it works. Akisonga unasonga. Now rudi. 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 Lakini ukikaa hapa na ukuje umung'oe, hata hiyo hautakalia. Hata hiyo hautakalia. Hata ukijaribu kukalia haitakalika, kwa sababu Mungu atainua huyu akung'oe. Kile unachopanda ndicho utakachovuna. Toeni viti, imetosha. I don't know how I went there. But all I'm saying is this. There's a language of God. Lakini wakati Mungu anatuweka katika pale pa authority, to understand kwamba authority is in levels. Authority is in levels. And it is the faithfulness that works. Kijana wangu ambaye nilikuja naye hapa, he drives. But tulimfanya agano na yeye. Nilimwambia wakati utafika 18 ndio utaanza kushika gari yangu. Nikipata siku umeshika gari, sitakupeleka driving school. So even akiosha gari, he never sat on the driver's seat. Gari ni ya baba yake, but authority is in levels. So when he hit 18, akaniambia, "Dad, I'm 18." Nikamwambia, "Now I will not even teach you to drive. I will take you to driving school." So now he can sit on that seat because he has been found faithful. No? Faithful. Jana usiku nilipofika akasema sijui anataka kuangalia nini kwa engine. Mimi nimeenda kulala, jamaa sijui anaangalia nini. I can trust him because he has been found faithful. Wengine wetu God cannot trust us. Because ile opportunity moja ulipewa, ulichoma. Ulichoma. Na sasa ndo askofu alienda sijui kuhubiri wapi, ukasema wapendwa, leo mtajua kuna kuhubiriwa hapa. Mumefikiria mlikuwa mnahubiriwa? Hapana, leo ni moto. Moto si fire, si fire, fire. Askofu akikuja anaambiwa kuna kijana alihubiri, hata wewe hakuna. Hata kupea tena. Utaona sisi ndio tunakuja tu. Si unaona nakuja Sunday, hii Sunday niko na nyinyi. Nakuja. When you are found faithful, ask yourself, nimekuja hapa from Wednesday. If I came here on Wednesday, ninawaambia vile askofu wenyu ni mbaya. By today mngekuwa hapa. When you are faithful, you are given. And by the way, tusikizane, there is nobody who is 100% good. Ndio anasema ukipoint finger hizi, hizi zingine zinafanya mimi ni sana. Huyu ni mwizi, mimi ni mwizi sana. It's nobody. And so our work is tusisahau, there's a seat for you, kalia kiti yako. Two, The seat is in levels. Usijipromote. My promotion does not come from the east or the west. It comes from above. If I'm faithful with what God has given to me, automatically a seat will be created. When Joseph was faithful in the prison, a seat was created for Joseph. Wengine wenyu, there is a seat that will be created just because of faithfulness. My wife penye anafanya, there is a seat that has been created for her. Haikukua, it was created because she was faithful in another man's work. Hiyo kampuni, they can either collapse departments or expand departments kama wanataka kukureward. Situachie hapo. Tuombe. I want you to survey your life. Angalia maisha yako. Tumeongea mambo mengi. Uko wapi? Are you missing the mark? Uko wapi? May the Lord have mercy on us. Our Father and our God, may you have mercy on us. Sometimes we have missed the point. Sometimes we have rushed to do things that are not worth the salt. Wakati mwingine Mungu, hatujaweza kukalia viti ambazo umetupa in the marketplace. Tumedharau opportunities ambazo umetupa Bwana. We pray that you help us. Tusaidie kama washirika wa kanisa hili Bwana. Pahali ambapo Bwana utukufu wako haujaonekana, tusaidie. Just make a prayer, make a prayer to God. Make a prayer to God, make a prayer to God. Bwana Yesu, nakuomba sasa unifanye kuwa kama upendavyo. Maana wewe ni muweza yote, unifanye kuwa Bwana, nifinyange, nifinyange, unifanye, unifanye upendavyo. Nifinyange Baba, nifinyange. Ewe Bwana unifanye. Bishop na mama tafadhali. Simama. Mama, just stand here on the pulpit. Simama tu juu. Simama kwa madhabahu. Hapo tu. I feel it's okay. Nimeomba hiyo wimbo and I feel I want us to apologize as a church. That on behalf of this church, where we have not been faithful, the members of this church, where we have not been faithful,